Of course wote mpira tumeona. Leo sio mpira umetenda haki, ila waamuzi ndio wameamua matokeo yawe kama hivi. Umenielewa? Kwa nini nazungumza waamuzi? Tumekuwa na mwendelezo wa wimbi waamuzi wabovu. Na hao waamuzi wabovu wao wanakuja kwenye mechi za Yanga. Kwa nini? Kwa nini? Kwani nataka nijue bodi ya ligi na TFF waje watuambie why waamuzi wabovu wanakuja kwenye mechi za Yanga. Ngoja niwaambie. Mwandishi, huu ni mpango maalum ulioandaliwa Yanga msimu huu tusiwe bingwa. Ndio maana kwa nini nakwambia? Nataka nikwambie swali zuri. Umeona hapa katikati kuna propaganda imekuja ya kwamba Yanga anavyochukua back to back. Simba alichukua mara 4 mfululizo. Mnakumbuka? Alichukua mara 4 mfululizo. Yanga amebeba mara 4. Sasa hivi mpaka sasa hivi Yanga ni beaten. Raundi ya kwanza na tumeanza ya pili. Hatujaruhusu kufungwa. Sasa kitu kilichokuja, Yanga tunamtoaje mchezoni ili asiweze kuwa bingwa? Wamekuja kwanza. Kama Yanga atabeba kila siku ligi yeye mwenyewe, anayefanya biashara matangazo hatafanya biashara, ambaye ni Azam. Umeelewa? Ambaye mwenye haki ya nini? Ya matangazo. Hatafanya kwa sababu bingwa ni nani? Haitakuwa na nini? Hata ving'amuzi vyake havitahusika. Tukaambia unayemdanganya ni nani? Leo hii Bundesliga pale Bayern Munich kambeba ubingwa mara ngapi?
Ligi inachosha, sikuchosha.
Yule anayedhamini Bundesliga hakupata nani biashara?
Inatosha ligi.
Alipata. Kwa hiyo leo tunakuja kuleta propaganda kwenye mpira wetu wa Tanzania. Na kwa nini nakuja kwa Yanga? Mbona Simba alivyokuwa anabeba mara 4 mfululizo, hizo propaganda zikuwepo? Kwa nini hamkuona kubalance? Si mmenielewa? Leo wameona hiyo tumewashinda hoja, wamechepuka upande wa pili. Tunafanyaje? Wanaleta waamuzi ambao wanajua kabisa huyu mwamuzi lazima kaende kamnyonge nani? Yanga. Nikwambia tukio pale ile za goli, mchezaji wa kwanza kufanyia madhambi ni yeye kutoa kwasi pale, anavutwa na mchezaji wa Singida wa Mtibwa, inapigwa faulu inaenda kule, faulu inazaa kona, kona inapigwa inaenda golini, bado Diarra anasukumwa, mwamuzi yupo, mwamuzi yupo, wapo watu wawili, inakuja inakuja. Huyu mwamuzi leo amefanya ujinga, uone double standard inayofanyika. Huyu mwamuzi kaleta ujinga leo kwenye mechi yetu, katunyima alama ngapi? 2, ili ziko 3. Katunyima pointi ngapi? 2. Utasikia kafungua mechi 2 au mizunguko mitatu. Unajiuliza, Yanga angekuwa amenufaika vile, ungesikia miezi 6, miezi 6. Leo hii tunavyozungumza kuna mwamuzi aliyewanyima goli Singida, Katima, kafungua miezi mingapi? Mizunguko mitatu, mechi tatu. Mechi hizi amenyima Singida goli kwenye penalty la Gwede, kafungua michezo mingapi? Kwa nini aliyeruhusu offside? Aliyesema hii ni offside ya dabi, kafungua miezi 6. Why? Why?
Vipi kuhusu swala la kiwango lakini pia cha wachezaji? Tumeona mmepata nafasi nyingi lakini mmezikosa. Ikiwemo Pacome Zouzoua amepata nafasi nzuri pale mwishoni kipindi cha pili ameikosa, na kuna nafasi ambayo mmeipata mwishoni kabisa. Mwanzani shida kwa wachezaji ipo wapi? Nyinyi kama timu mmefeli wapi kwa wachezaji wenu?
Mimi siwezi kulaumu Yanga. Tumeanza msimu vizuri, tumepambana kwa udi na uvumba mpaka hapa tulipofika. Yanga bado imeonyesha ushindani. Ilichokuja kuigharimu Yanga, kwa nini ukiangalia sasa hivi tunapata matokeo sio? Ni ratiba. Yanga masaa 72 haifikishi.
Baada ya siku
Yanga masaa 72 hayafiki.
Kila baada ya siku mbili tunacheza.
Unakuta ukipiga hesabu Yanga kila baada ya masaa 60 tuna mechi. Kila baada ya masaa 60 tuna mechi. Turudi kwenye kanuni, kwenye afya ya wachezaji, inakwambia masaa 70. Wale walikuwa wajinga, walikuwa ni wajinga.
Walikuwa wanajua masaa 72 masosi ya mchezaji na kuimeachia, ana uwezo kucheza mchezo mwingine. Ndio tunazungumza uchovu.
Kwa haya yanaendelea, mnatamani nini kifanyike?
Bodi ya ligi waache makosa ya double standard.